Linatoka kwa Eric Wilonja na ni kwa Smahili. Iran inapata wapi nguvu na ujasiri wa kupambana na Marekani pamoja na washirika wake? Je, kuna wapinzani wa Marekani wanaoiunga mkono Iran kwa siri?
Jibu la kwanza, kwa nini au wanapata wapi nguvu, ni mipango. Wairani au Waajemi, Persians ni very smart people, na hiyo unaweza ukarejea kwenye historia, lakini pia mtu kama Erik Prince ambaye ndo mwanzilishi wa Blackwater anakuambia they are very smart people, lakini pia they are very good fighters, ni wapiganaji wazuri sana. Ukiangalia vita vya nyuma huko, lakini ukiangalia modern day ambao walipigana miaka 8 dhidi ya Iraq ambao walikuwa wanawezeshwa na Marekani na washirika wake, lakini wakaweza kusurvive, ikaishia kwenye stalemate, walikufa zaidi ya milioni 1. Ila tangia baada ya mapinduzi 1979 walijua adui yetu ni nani na nini kinakuja, na wanakwambia ukiona mwenzio ananyolewa tia maji, tia maji. Kwa hiyo waliona kilichotokea Iraq, waliona kilichotokea Afghanistan, waliona kilichotokea Libya na sehemu zingine. So walijiandaa kwa zaidi ya miaka 48 kwa sababu ya vita hivi. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili, walihakikisha kwamba wana internalize, wanahakikisha kwamba kiwanda chao cha kijeshi ni cha ndani, hawategemei silaha za kutoka nje kwa kiwango kikubwa. Wanategemea baadhi, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Missile zao, makombora yao wanatengeneza pale, drone zao wanatengeneza mule mule ndani, na vitu vingi wanatengeneza, wana air defense system zao, japokuwa zipo zingine ambazo wanazitoa kutoka nje. Hiyo ya pili. Lakini ya tatu ndio wanapata msaada kutoka nje. Mfano kama ISR, Intelligence Surveillance na Reconnaissance. There is no way Iran anaweza kaona na aka pinpoint, hana satellite hizo, hana positioning systems hizo za kuweza kuiona kambi ambazo ziko zaidi ya kilomita 1000 either Jordan au Israeli, na kuweza kuiona alafu kudirect silaha iende ikapige na kufanya real time surveillance na kuona kinachokuja. Hiyo capability hiyo ni nchi chache ambazo wanazo, na nchi rafiki ambazo wanazo ni Mchina na Mrusi. Kwa hiyo ni miongoni mwa misaada ambayo wanapata, lakini sio misaada direct, hiyo tunasema indirect. Mrusi hajaleta meli zake, hajaleta ndege zake, hajaleta watu wake. Kwa hiyo hizo vitu vitatu ndo vinamwezesha yeye aweze, lakini pia ni itikadi yao. Kumbuka ile sio nchi ya kisekula, ni nchi ya kidini. Kwa hiyo ile dini yao na imani yao ndo inawapa umoja, na hakuna nguvu yao, achana silaha zote, nguvu yao ni raia wao. Raia wao wanapoungana na taifa lao na uongozi wao ndo inawapa serikali nguvu ya kufanya maamuzi magumu, na mpaka sasa hivi imewaletea heshima kubwa kiasi hichi na raia wao wanaweza wakawa ni wakaksi kushinda hata ovyo. Mshai kuona nani Araghchi na Ghalibaf wengine wanazomewa, yani wanaambia nyinyi mayai mayai sana, mnawaremba sana hawa watu. Kwa hiyo raia wana raia wa aina hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vitatu vikiunganika kwa pamoja ndio inawapa uwezo wao wa kukabiliana na nchi zote ambazo zimeanguka. Ukifuatilia wana viwanda vyao vya silaha na nini ni vya kuimport kutoka nje. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.